Kwa majina naitwa Mjalifu Kezilabi Manyasi, mwenyekiti chama cha madereva wa daladala mkoa wa Mwanza. Leo tuna zoezi la sensa la madereva wa daladala na makondakta wake kwa njia zote. Zoezi hili litakuwa na siku 5 kwa lengo la kuratibu kutambua kwamba tuna madereva wangapi, lakini pia tujue tuna makondakta wangapi. Na malengo makubwa zaidi ni kutaka kufuatilia haki zao, tukijua kwamba tuna watu wangapi wanaoendesha daladala au wafanyakazi wa daladala walioko ndani ya jiji la Mwanza. Manufaa mengine ni kwa madereva walio na leseni lakini hawana vyeti. Tunatambua kwamba wasiokuwa na vyeti, basi tutaongea na mamlaka zinazohusiana nao ili waweze kuhakikisha kwamba wanapata darasa na mwisho wa siku wapate vyeti vyao vihakikiwe na maisha mengine kuendelea. Kwa hiyo kwetu tunaliona litakuwa na umuhimu wa aina hiyo. Kwa leo tumetarget kupata magari yasiyopungua 500 ambayo ukijumlisha tuna idadi ya kupata watu 1000. Baada ya kuwa tumebaini tuna watu wangapi na ni wangapi ambao pengine hawana leseni ambao wanaendesha hivi vyombo vya moto, pia na wenyewe tutajua namna gani tunaweza tukadhibiti hilo. Aidha wao kupata leseni, tutatumia mbinu hiyo ya kuwapeleka darasani waweze kupata leseni, lakini walio na leseni na hawana vyeti tunaamini endapo watakapokuwa wamepata msasa kupitia hivi vyuo mbalimbali ambavyo tutakavyokuwa tumeungana navyo, tunaamini basi watapata ile elimu ya darasani na watapunguza ajali.
Kwa jina naitwa Suleiman Mohamed Ali, lakini pia ni mhasibu msaidizi wa chama cha madereva wa daladala Mwanza mkoa, na maanisha Mwareda au Mwanza Regional Drivers Association. Chama chetu kimesajiliwa na mwanasheria mkuu wa serikali, ikiwa na maanisha Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini kazi zetu katika katiba ni kutoa maoni na ushauri kwa serikali, lakini pia kutetea haki ya dereva na kondakta pindi anapopata changamoto wakati wa kazi zake. Leo hii tumekuja na zoezi la sensa kwa madereva kulingana na changamoto tulizokuwa tukizipata kabla ya sensa. Na kabla ya sensa tulikuwa ni vigumu sana kumjua dereva ni nani na kumfikia kulingana na changamoto anazozipata au changamoto zinazopatikana katika utendaji wake wa kazi. Leo hii tumekuja na zoezi la sensa, litatusaidia kwa ukaribu zaidi kuweze kujua tuna koramu gani ya madereva, kuna madereva wangapi hawana vyeti, kuna madereva wangapi wanahitaji kwenda shule kupata elimu, na pia tutawapata makondakta ambao kidogo hapo nyuma kabla ya sensa tunao ambao walikuwa ni wanachama ambao ni madereva, wao wanafanya kazi yao vizuri, lakini pia tunao makondakta ambao ni wanachama wa chama chetu. Hii inaongeza kolam ya madereva kuwa karibu na chama na kukijua chama na kuweza kuwapata kwa ukaribu, kuwapa elimu ya jinsi gani ya utendaji wa kazi zao. Lakini pia kwa makondakta wenye lugha chafu itatuondolea, kwa sababu tayari tutakuwa nao na tayari tuna uwezo wa kuwamoniti na kuwapa elimu stahiki ili waweze kuifanya kazi yao kwa weledi. Kwa hiyo sensa mimi naiunga mkono kwa jinsi tulivyoiratibu, ina uwezo wa kuondoa kadhia yote ya changamoto zilizopo au zinazoweza kuja mbele na kuondoa zile zilizokuwepo kabla ya sensa.
Kwa majina naitwa Johnson Oscar, ni dereva wa daladala mkoa wa Mwanza. Hii sensa kwa upande wetu sisi madereva inatusaidia baadhi ya vitu kama faida ya kwanza, inatusaidia katika upande wa kujitambua sisi madereva tuko wangapi. Pili, inamsaidia dereva yule ambaye hana leseni kuingia katika mafunzo kupata leseni, na hata yule ambaye dereva mwenye leseni hana cheti humsaidia pia kupata cheti chake na kuweza kufanya shughuli zake akiwa ametimia. Chama cha madereva inatakiwa kutengeneza mazingira ambayo yanaweza yakatuwekea kuwa na umoja uliotimia kwa mkoa wa Mwanza. Lakini pia hawa hawa madereva inatakiwa wawatambue viongozi na waingie katika chama wakiwa kama wanachama hai na halisi.
Kwa jina naitwa David Constantini, ni dereva wa airport Kishiri Kisesa. Hii sensa inatusaidia kwamba kuwatambua madereva na kujua changamoto zile ambazo zitakuja kutusaidia sisi kama endapo pale matatizo yanapotokea, dereva kuumwa, kupata ajali, inajua inakuja kutusaidia kwamba sisi madereva ambao tunatakiwa kujumlishwa kwenye sensa ili Kutuongoza na kutambulika katika kazi zetu. Wito wangu kama dereva ni kuwashauri madereva wenzangu tujumuike katika hili swala ili tutambulike madereva kwenye sensa.